Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye 10 over 10 podcast yako ya kipekee inayokuletea mbinu bora na mikakati ya kufikia malengo na ndoto zako maishani. Leo tunazungumzia njia mbalimbali za kutimiza ndoto, mipango na mikakati. Niko hapa na co-host wangu Kefa Victor. Karibu sana Kefa.
Asante sana Jackson. Actually, leo tutajadili sana kuhusu mipango na mikakati ya kufanikisha ndoto zetu. Maana tunataka kuweka zaidi mkazo kwenye hatua za vitendo, maana ndio sehemu muhimu, right?
Yes, sasa sehemu ya kwanza leo tutazungumzia kupanga na kujenga mipango. Sasa kabla hatujaenda kwenye sehemu yetu ya kwanza, tuende kwenye ka break kafupi, then tukirudi tutaendelea na sehemu yetu ya kwanza. E bwana, karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya kwanza. Sehemu yetu ya kwanza tutazungumzia kupanga na kujenga mipango. Unadhani ni mambo gani muhimu ya kuzingatia unapopanga ndoto zako? Hapa tutaangalia ndoto ni kitu gani. E bwana Kefa, unapofikiria juu ya kupanga ndoto zako, ni vitu gani muhimu ambavyo unadhani watu wanapaswa kuzingatia?
Mm. Ndio naweza nikatoa mfano wa Steve Jobs.
Ndio.
Alizungumza hivi kwamba watu wengi hawafikii ndoto zao kwa sababu hawafanyi mpango wa hatua kwa hatua, hawana mipango manake. Kwa jinsi ya kufikia ndoto zako ni lazima uweze kuwa na zile hatua kwa hatua, mipango ya hatua kwa hatua.
Yeah, yani step by step.
Yeah, step by step.
Mfano unakuta una ndoto ya kununua gari, si ndio?
Ndio.
Lakini haujui kuendesha gari.
Yeah,
Haujui labda hizo location za kujifunza driving lessons.
kabisa.
Kwa hiyo una ndoto ya kusafiri labda kutoka Tanzania kwenda nje, lakini hauna passport.
Yeah.
Haujawahi hata kusafiri kutoka mkoa mwingine kwenda mwingine. Sasa wewe upo empty, unataka kumigrate.
Yani upo empty kabisa. Yeah.
Lakini hata kutoka tu wapi kule, hebu taja sehemu yoyote ambayo ni ndani ndani huko.
Msangazalala.
Msanga za wapi huko?
Ni pwani huko.
Aya, mtu umezaliwa Msanga wapi?
Msangazalala.
Msanga Zalala. Lakini una ndoto ya kutoka kwenda Oman.
Yeah, kwenda Oman.
Oman, tuseme Oman, he.
Oh, yeah, Oman.
Lakini hata Zanzibar haujawahi kufika. Kwa hiyo unataka kuvuka kwenda overseas. Overseas si juu ya maji. Lakini hata kuvuka maji ya kutoka tale Dar es Salaam kwenda tu Zanzibar hujawahi.
Yani huna kabisa hata zile ka experience ka kuona miji ya karibu na unapoishi.
Kwa hiyo Steve Jobs nafikiri alichokuwa anakimaanisha ni kwamba hatua kwa hatua, yani una ndoto kubwa ambayo ni iko mbele kule.
Ndio.
Hizi hatua za hapa katikati zitimize kwanza. Usiruke, huwezi ukaruka.
Na hiyo ndo mipango of course.
Mipango. Na kuna swali lingine hapa linasema ni mikakati gani bora ya kutekeleza malengo yako ili kufanikisha ndoto zako? Mikakati sasa, mipango, mikakati.
Mikakati gani bora ya kutimiza ndoto zako?
Yaani ya mikakati ambayo unaweza ukaipanga, zile strategies.
Kwa mfano naweza nikasema, kwa mfano let's say tuchukulie mfano wa kijana mdogo wa shule ya msingi, darasa la 6, ana ndoto ya kufika chuo ila hajamaliza darasa la 7.
Okay.
Kwa hiyo ina maana inabidi aongeze juhudi sana katika kile ambacho anasema kwamba hichi ndio kitanifikisha chuo. Maanake kwenye shule inabidi aongeze juhudi.
Ya, wapate matokeo mazuri.
Maanake lazima awe na nidhamu katika hilo swala, kuwa na mahusiano mazuri na walimu wake. Ila sasa akijaribia, tunasemaga sifa au reputation katika nidhamu ya kisomi, yani maanake shuleni na walimu, walimu wanaweza akaanza kumpunguzia marks na kuanza kuwa na qualification ndogo, poor qualification, hizo zinaweza zikamfanya asifikie ndoto zake.
Yeah, yani of course mikakati ni kama vile unataka kupika pilau kwa wapishi sasa hapo. Mfano kama kuna mdada yoyote ambaye anajua kupika, ambaye anapenda kupika, Unataka kutengeneza bonge moja la pilau pale litokee yani.
Kabisa kabisa.
Sasa kuna mikakati fulani hivi ambayo pale kwenye process pale itakuwa uiweke kwamba vitunguu maybe una fry vile vitunguu kwa dakika kadhaa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Hizo ndo wanaita recipe. Yaani ni zile mikakati midogo midogo
Midogo midogo.
Ambao sometimes unahisi mtu unaweza ukasema hata haina umuhimu, lakini ndio inaleta effect.
hujafikia dharau. Watu wengi sasa tunadharau zile steps ndogo ndogo, lakini hizo ndo zinatengeneza product nzima.
Yeah. Kabisa. Kuna siku nakumbuka nilikuwa napika nyama, nilijikuta nakula kama vile tuseme unajuaga naniliwi hizi dawa. Mara nimepika nyama, ila sasa zile prosesi zangu za upikaji, mara nimeweka vitunguu nikaona ah bwana haina haja kuviunguza kidogo, ni bado vibichi. Aisee, kilichotokea hapo nimemimina na malimao. Ilikuwa ni hatari sana.
Kwa hiyo kitu akikutokea,
Kitu akitokea nilikuwa nawaza, unajua mamangu aga anapikaga naniliu mseto fulani hivi wa nyama na
wewe ulikuwa unapika kwa imagination mzee. Una imagine.
sasa sina mipango, sina hata mikakati ya kuleta kitu ambacho kizuri kwa hiyo
Umeona? Bwana, kwa hiyo hapa theme kubwa ya hii sehemu ya kwanza ni wewe nitakuwa uwe na mipango thabiti na pia na malengo yako na zile hatua ndogo ndogo za kuweza kufikia malengo yako.
yeah.
Ni muhimu sana kuna hilo. Basi tuende sehemu ya pili. Kabla tujaenda sehemu ya pili, tusikilize kidogo ujumbe na tutarudi.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yeah, karibu. Hii ni sehemu yetu ya pili ambayo tutazungumzia changamoto za kujiwekea vipaumbele. Bana, unadhani ni kikwazo gani kikubwa watu wanakutana nacho wanapojaribu kutimiza ndoto zao?
Nahisi kitu cha kwanza kabisa ni mtu anapokuwa anajaribu kutimiza ndoto anakuwa na hofu kubwa ya kushindwa.
Okay.
Kwa hiyo
Kwamba sitafanikiwa, sitatoboa hapa.
yani mtu anakuwa anawaza hapa mbona, na ndio maana kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia anazungumza kama ndoto yako haikuogopeshi, hiyo ndoto si ndoto hiyo. Ndoto lazima ikutie hofu kwamba
Turudi kwanza kumuelewesha mtu. Ndoto sio zile sasa umeangalia labda movie ya Michael Jackson au umeamka umeshtuka, sio hiyo.
ya sio hizo, maanake ni in real life tunazungumza, unawaza nini kitokee katika maisha yako
Real life vision goals. Kwa hiyo hapa Kefa anachotaka kumaanisha ni kwamba anaposema kwamba kama ndoto yako haikuogopeshi, sio hizo za kwenye movie jamani. Ndoto anayomaanisha ndo kama hiyo tulizozungumzia, ndoto ambazo za kimaisha.
za kimaisha. Yes. Kwa hiyo tuseme mfano sasa, baba yetu mwanzilishi wa taifa la Tanzania Nyerere. Nyerere alipambana sana, maanake ilikuwa ni ngumu kwa kipindi kile. Wasomi walikuwa wanaenda nje, wanaishi maisha yao, wakirudi nyumbani Tanzania wana maisha mazuri tu, si ndio?
Okay. Yeah.
Na kipindi hicho ukipata elimu unaenda direct kazini, lakini Nyerere alipambana, alisimamia ile plani yake kwamba lazima taifa letu liweze kupata uhuru.
Alipate uhuru.
Kwa kupata uhuru ilikuwa ni changamoto. Kumbuka mtu sasa anajitolea kwamba okay, I'm in.
Alijitoa mwanga yani.
Na changamoto zilikuwa nyingi, manake wasomi walikuwa hawana mentality ya kupambania uhuru. Hapo sasa manake ndo utajua nini maana ya ndoto. Ndoto manake ndo sasa unakuwa unasimamia harakati zako.
Unasimamia ile vision ambayo umeshaiweka pamoja na kutoa ile hofu sasa ya kushindwa. Na hapo ni jinsi gani unaweza kuweka vipaumbele vyako ili kufanikisha ndoto zako?
Yeah, kabisa.
Yaani namna sasa unaweza kuweka ile approach yako ili kuweza kutimiza malengo yako na kukamilisha ndoto yako.
Ndio.
Kujiwekea vipaumbele ni muhimu sana. Na tumekuja kuona kwamba hata kwenye familia zetu
Ndio.
wazazi wetu waliweka vipaumbele pia kwenye familia. Unakuta kama akitengeneza pesa fulani anapanga budget kwamba hii ni ya kijana huyu, ataenda shule hii. Yani unaandaa vipaumbele. Kuna vitu muhimu vya kuandaa vipaumbele na kuna vingine sio vya kufanya.
Kabisa.
Kuna kitu kimoja huwa wanakisema kwamba kuna needs na wants.
Yeah, ni vitu viwili tofauti sana.
Ni vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Hebu mfano wewe kwa
Kwa mfano nikisema needs, maana needs maanake ni bila hicho unaweza usisurvive.
Okay.
Ila wants ni kitu ambacho hata kisipokuwepo bado unaweza ukafanya mambo yako yakaendelea.
Ambacho sio muhimu.
Yeah, kwa maana kama ni una mipango katika kutimiza ndoto zako, kuna vitu ambavyo lazima viwe kipaumbele. Kwa mfano, let's say mtu anataka kufanikiwa katika biashara yake.
Okay.
Lazima ujue kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima viwepo katika biashara, kuwa na kumbukumbu, kuweka kumbukumbu. Manake kila unapouza na unaponunua inputs zako lazima ujue kwamba okay, hapa nimenunua, hapa nimetoa, nimeingiza, ili uweze kujua mwisho wa siku umepata faida kiasi gani.
Yeah. Na kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Ndio maana hata shuleni tunapewa madaftari na kalamu na homework juu.
Sana. Ya, na homework juu.
Yaani unaandika notes, una kusummarize na ni journal hizi.
Lazima uwe
Yeah. Yaani kumbukumbu ni muhimu.
kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa yani lazima uwe na hizi itikadi ambazo zinakuleta kufikia malengo yako.
Kabisa. Tutaunganisha kwenda sehemu ya tatu hapa hapa. Kushinda hofu na kuwa na mshauri. Mshauri ambaye tukimaanisha ni mentor. Ni vipi unaweza kushinda hofu ya kushindwa unapofuatilia ndoto zako?
Yeah.
Umeona? Ni vipi unaweza kushinda hofu? Mtu una hofu sasa, na unawezaje kuishinda ile hofu yako ili siweze kutimiza zile ndoto zako? Kwa sababu kufanikiwa ni hofu, unajua?
Kufanikiwa ni hofu kubwa.
Unapokuwa na changamoto ya kimaisha, unakuwa kwanza na hofu ile kwamba nitaonekanaje mtaani, watu watatuona vipi, sijatimiza malengo fulani, sina fedha.
Ndio ile ya Diamond anakuambia nataka kuwa mtu wa kwanza, tajiri wa kwanza duniani.
Hofu ya watu. Tajiri wa kwanza duniani. Yeah.
Alafu ukija kuangalia kwa Tanzania yenyewe
Ila kuna wabongo wamemnanga. Ndio yale yale tulizungumza kwenye episode ya kwanza.
ya sasa hiyo ni ndoto yake, lakini ukiangalia pia pesa yake ambayo ni net worth bado ni around milioni 10 USD.
Kwa mimi sijui utajiri wa Diamond.
Yani bado sana, yani kwa Tanzania ni wamemweka position kama mtu wa 10
Tajiri Tanzania nzima Diamond.
kwa jinsi ambavyo niliwahi kufuatilia. Yani katika vijana hapana, katika familia za ambazo wanasema familia tajiri Tanzania wamemweka position ya 10.
Kwa hiyo Diamond ni tajiri namba 10 Tanzania. Unawasema nini sasa? Okay, familia yao. Okay.
Yeah. Sasa bado hajakuwa wa kwanza katika familia tajiri Tanzania. Kwa hiyo maana yake hapo tayari ana hofu kwamba nawezaje kwanza kumpita huyu wa 9, huyu wa 8. Unakuwa na hofu.
Lakini
Na Watanzania wanakunanga juu.
wabongo tena wape picha.
Wanakuwekea caption.
Description.
Yaani wanakuelezea kabisa kwamba bwana wewe utafeli kufikia ndoto zako kwa sababu ya A, B, C.
Essay. Wabongo bana, tuache unafiki bana, na muda mwingine kunangana.
Okay.
Mtu anapokuwa na vision na ndoto, msapoti.
Msupport. Yaani ujue ndio hiyo mtoto unamuona kabisa huyu mtoto vision yake anataka kutembea. Mshike mkono.
Mshike mkono.
Sasa wewe anataka kutembea unampiga kofi la mgongo, tulia chini.
Wewe, alafu wewe.
Afu wewe ni viguu vyako vidogo, mbona unataka kutembea?
Yaani unarudi shule haujaosha vyombo, kama ni umepewa kazi na mama yako, anakuaga ile. Anaenda sokoni, amekwambia majukumu yako si unaelewa, labda ndio kwa usafishe nyumba au usafishe chumba chako au ufue nguo.
Ndio.
Sasa hivyo vyombo baba,
Viache.
viangalie sawa. Afu ile movie ile kaendelea kuangalia ni kuta umelala sawa baba. Mama wa Kiafrika, umeona?
Hatari sana, hatari sana.
Unaonaje umuhimu wa kuwa na mshauri au mentor? Nafikiri kwenye episode 1 tulizungumzia hichi kitu.
Tumezungumza sana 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 sana.
Yeah.
Tena tulizungumza stori za sisi vijana, kwa hiyo naamini mtu kama hajasikiliza bado episode ya kwanza, tunashauri arudi asikilize ili aweze kureview zaidi kwenye hii sehemu.
Akapata kufahamu umuhimu wa mentor.
Yeah.
Mentor ni kiungo muhimu sana kwenye safari yako ya kimaendeleo. Ni sehemu ambayo utakuwa unaenda kwa ajili ya ushauri, ni sehemu ambayo utakuwa unaenda kwa ajili ya kupewa direction. Unajua ni yule mtu ambaye anakuonesha bana, usipite hapa, pita huku, kwa sababu unakuta ile njia ambayo wewe unatamani kuipita yeye alishawahi kupita.
Kabisa.
Lakini unajua vijana wengi wa sasa hivi ni wagumu sana kusikiliza mamento.
Mwalimu wa maisha hawataki, kwa sababu kila mmoja anajiona ni mjuaji. Yaani sisi tunakuwa yani ile bwana nikitaka kitu fulani nakipata mtandaoni.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo sihitaji mtu wa kumuuliza.
Vijana tumekuwa tunapenda sana kufurahi kuliko kujifunza. Kitu ambacho kina kujifunza.
Kufurahi kuliko kujifunza.
Yaani unajua kwa mfano nilizungumza kwenye episode ya kwanza, kuna mentors ambao unaweza ukawalipa online.
Ndio. Okay.
Ni the same na tulizungumza mambo ya therapist, watu wa counseling.
Yeah.
Unakuwa na watu ambao ni specific katika kukufanya kutimiza. Sasa hapa tunarudi kwenye ndoto zako, lazima uwe na mentor.
Yeah, na mentor wa kwanza pia tulimzungumzia, anza kwanza na wazazi ambao ndo watu trustful.
Kabisa kabisa. Yeah.
Umeona? Yeah. Okay, basi hiyo ni sehemu ya tatu tumemaliza. Twende break kidogo, tukirudi tutaendea sehemu ya nne, na sehemu yetu ya nne tutazungumzia usimamizi wa muda na kushirikisha wengine, yani time management kwa kizungu.
Yeah, authentic Kiswahili.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Okay, karibu. Hii ni sehemu yetu ya nne, na sehemu yetu ya nne tutazungumzia usimamizi wa muda na kushirikisha wengine, yani usimamizi wa muda na kushirikisha wengine, time management and making other people involved kwa lugha ya Kiingereza, umeona?
Kwa lugha ya Kiingereza.
Yeah, ni vipi unaweza kugawa muda wako vizuri kati ya kutimiza ndoto na majukumu mengine? Yaani unawezaje kugawa muda wako vizuri unapotaka kutimiza ndoto zako na majukumu yako mengine?
Yeah. Yeah, yani kiukweli lazima uweze kuzingatia hivi vitu viwili kwamba tuseme kwa mfano kuna huyu mtu anaitwa Richard Branson.
Okay.
Yani Branson, yani yeye ni mmoja kati ya watu wengi ambao wana mafanikio.
Ah, huyu jamaa tajiri sana huyu.
Yeah, ni mmoja kati ya watu ambao ni matajiri sana. Lakini sasa pia hata tukirudi kwa nani, Elon Musk, still the same thing. Yani still kitu ni kile kile kwamba mtu lazima uwe na mipango yako, lakini at the same time utengeneze mazingira ya kujumuisha watu wengine katika mipango yako ili uweze kupata clear idea.
Okay.
Lazima uweze kuita watu ambao ni wataalamu. Ndio maana mtu akiwa na mafanikio sana anaweza akamuita labda kuna watu ambao hawaajiriwi, kuna watu ni kama freelancer, yani yeye unamuita anakuja kukupa ushauri wa kibiashara.
Yeah.
Unamlipa, anakusikiliza, anakupa ushauri kama rafiki yake. Umeona, akimaliza unamwacha anaondoka. Unaendelea na maana yake unakuwa umeshapata tayari idea tofauti nje ya box.
Sasa Kefa, nataka ni tuzungumzie kitu kimoja hapa kuhusiana na changamoto ya muda, sababu hapa tunazungumzia changamoto ya muda.
Ndio.
Kuna usemi fulani sisi wa Afrika tunasema kwamba there is no hurry in Africa, yaani kwamba hakuna haraka Afrika.
Ndio.
Na tukienda kiuhalisia, sisi black people tumekuwa tukilaumiwa sana kwenye kuzingatia muda.
Yeah, maana unaambiwa njoo saa 4 unafika saa 5:30.
Yeah, sasa hebu nipe experience yako wewe ulivyofika labda Taiwan, ulivyotoka nchi nje ya Tanzania.
I say.
Umejifunza nini tofauti kati ya time management ya Taiwan na Tanzania?
Huku unauza muda. Manake muda unakupa pesa. Sasa wewe fika kazini, umeambiwa njoo saa 2, njoo saa 3.
Time is money. Okay.
Unakatwa hapo pesa. Unajua sasa hii pesa yangu ambayo ningekula ubwabwa Jumatano mchana imeshaenda.
Imeshaenda hiyo. Imeshaisha.
Kwa maana wenzetu wanaenda sana na muda.
Na ndio maana wana utaratibu wa kulipa kwa masaa.
Yeah. Wanalipa kwa masaa, manake unauza muda.
Wanajua muda, time is money.
Sasa ukiachana na kulipwa, lakini kiujumla muda unaweza ukakufanikisha sana kufikia malengo yako.
Sasa nani alileta hiyo usemi kwamba there is no hurry in Africa? Au ni nini wakoloni hao waliamua tu kutuweka ujinga,
Hiyo manake unampandikiza mtu tabia kwamba unamsifia ujinga. Unajua ukimsifia mtu ujinga manake mtu anasema ah, kumbe bwana okay, kwa hiyo kumbe sisi tupo huru.
alafu tukai brand, yani imeshakuwa kama brand yetu, lakini ni upumbavu.
Inatuumiza sasa. Yeah, maana hata kwa nchi zetu zinazoendelea hakuna ajira ambazo wanalipwa kwa lisaa. Ni chache sana ambazo ni chache sana na zimekuja hivi karibuni, lakini nyingi unalipwa kwa siku nzima.
Of course.
Manake wewe mtu mzembe
Yeah.
unaanza kazi saa 2, ila wewe njoo hata saa 3. Saa 11 tutakupa 5,000 yako.
Umeona? Yeah.
Hawajali muda kabisa.
Kabisa.
Yeah, yani mabosi tayari wameshajua kwamba okay. Lakini muda kumbe ni muhimu.
Na hiyo ni hatari sana. Na sasa hivi unahisi Kushirikisha watu wengine kwenye mipango yako inaweza ikakusogeza kwenye hatua moja kwenda nyingine?
Nimesikiliza sana watu wengi wakizungumza ili uweze kufanikiwa. Kila idea ulionayo kichwani na ambao unaiwaza unasema yes, hii ndio the best idea.
Okay.
Idea yote ni upumbavu. Idea itakuwa nzuri tu mpaka uihakikishe, uiingize katika test kwamba okay, ndio wanasemaga test validation, kwamba unaitest ile idea. Okay, hii idea sasa, kwa mfano kama ni biashara hii, unaenda sasa unamuita mtu ambaye ni mtaalamu, embu hivi nikifanya hivi na hivi nitafanikiwa? Mtu atakwambia hapana, umezingua sehemu fulani.
Idea sio kweli mpaka uijaribu.
Mpaka uijaribu na uihakikishe.
Uijaribu, yeah. Hauwezi ukakaa na idea kichwani au unaiota tu kila siku au umeiweka chumbani alafu unasema kwamba mimi nina kijambo nalifanya. Lazima uingie uanze kuifanya kwa vitendo.
Kabisa.
Ya kila kitu nitakiwa kifanyike kwa vitendo ndipo matokeo yataonekana.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kushirikisha mtu mwingine kwenye jambo lako ni jambo sahihi, lakini pia nitakuwa uwe makini na ni nani na mtu gani sahihi ambaye anaweza kufit kwenye lile jambo ambalo unatamani kumshirikisha.
Kabisa kabisa.
Okay, basi kufikia hapo tuende break kidogo, then tutaendelea sehemu yetu ya tano ambayo ndio sehemu yetu ya mwisho, na tutazungumzia kuepuka makosa na kubadilika. Jinsi gani mtu unaweza kuepuka kutoka kwenye mitego au kutoka kwenye nahitaji, yani kuepuka makosa ambayo yanaweza yakasababisha wewe yakakukwamisha kufikia ndoto zako.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Okay, karibu kwenye sehemu yetu ya tano. Sehemu yetu ya tano tutazungumzia jinsi gani unaweza kuepuka makosa na kubadilika. Hapa tutazungumzia mambo gani muhimu ambayo mtu unapaswa kuyaacha au kuyaepuka na kukamilisha ndoto zako.
Ndio.
Vile vitu ambavyo vinaweza vikakukwamisha jambo lako ili usiweze kulifikia. Bwana Kefa, hebu niambie ni mambo gani ambayo wewe unaweza ukafikiria yanaweza yakatukwamisha?
Okay, yani kwa ajili ya wanaotusikiliza waweze kuona umuhimu wa podcast yetu, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumze cha muhimu sana.
Okay.
Kuna jambo la msingi ambalo ili uweze kufanikiwa, uepuke procrastination. Kwa Kiswahili ndio ile mtu anakuwa anaahirisha jambo.
Okay, kugailisha.
Kuhairisha.
Kugailisha. Ya Kiswahili mzee.
Kugailisha. Kiswahili mzee wangu, unaona tunatumia hapa sisi ndo, afu na hisi Kiswahili ingebidi tu tukubaliane kuna Kiswahili kigumu na kirahisi. Ile simplified Chinese na traditional Chinese.
Tradition.
Tungeweka hiyo Kiswahili kwenye dictionary.
Hapo unamaanisha nini kwanza? Tumeshawavuruga watu sasa.
Yani Kichina unavokiandika, ndio maana Kichina ni kigumu jamani. Sijajua kwa ni chepesi kwa watu ambao wana ile uwezo mkubwa linguistic. Ila simplified kuna character ambazo zinaandikwa zile za Kichina, maneno ya Kichina yanaandikwa tofauti na traditional, inakuwa ni magumu.
Ya tofauti.
Traditional ni magumu zaidi.
Tutoke kwenye lugha ya Kichina, twende sasa kwenye jibu.
Okay. Sasa procrastination maana yake mtu anakuwa anaghairisha jambo kwamba nitalimalizia tu, subiri nilale kidogo.
Labda kesho nitafanya jambo fulani au kesho nitaamka niende sokoni.
Yani mtu anakuwa anasema unajua bwana,
Alafu inafika muda ufanye au utekeleze.
autekelezi. Maana yake unakuwa unajipa muda wa kusema nitalimaliza, nitalimaliza. Sasa hiyo
Unajipa matumaini.
nita ndio waga inafanya watu wengi wanashindwa kumaliza jambo lao. Maana yake kama ni process lazima ukianza ianze moja kwa moja, usihalishe.
Hivi unakumbuka hata nini shuleni kuna zile mnapewa homework alafu nitaifanya mpaka deadline. Wazee wa deadline kwa mnaitwa watu wengine. Mimi kuna wale wazee wa deadline, yani mpaka siku ya deadline ndio naanza kufanya kazi.
Wale zima moto. Kwa mimi nakumbuka kabisa nilivyokuwa sekondari nilianza kuacha procrastination na form 3. Ila hapa mwanzoni kote nilikuwa ni mtu yani nitasoma tu. Ile unajua tunakuwa na tabia ya kuamka usiku kusoma. Sasa nikilala nikiamka nasema bwana nitasoma kesho bwana usiku. Ile imeniumiza sana.
Inafika mpaka siku ya mtihani, alafu ndo tunakuja tunakwambia ng'ombe huwa hanenepi siku ya Idi.
Yeah. Sasa hiyo siku ndo kama una imani unaanza, Mungu nisaidie, unajua mimi ndo nakuamini. Afu unakuta hakuna kitu kinachofanyika.
Yeah, kwa hiyo procrastination ni kitu ambacho ni hatari na sio kizuri hasa unapokuwa na malengo yako binafsi. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia jinsi gani unaweza kuwa na mipango mkakati wa kuweka muda wako vizuri kama tulivyozungumzia huko juu kwenye time management, kuweka muda ili usiweze kurusha vitu, kugailisha vitu na kusema tu kujipa hopes tu kwamba nitalitekeleza hili jambo, lakini mwisho wa siku haulitekelezi hili jambo.
Lakini pia Jackson, ambacho pia nimejifunza sana ni kwamba ukiwa na jambo ambalo unataka ulifanikishe kama sehemu ya ndoto yako, nahisi ulisema washirikishe watu muhimu, si ndio?
Of course, yeah.
Maanake hapa sasa tunasema usishirikishe watu ambao hawawezi kukusapoti kuhusiana na unachokiwaza au unachotaka kukifanikisha.
Yeah, of course. Yani mtu wa kumshirikisha jambo lako ili aweze kusupport ndoto yako ni yule ambaye cha kwanza atakusupport kwa njia yoyote ile, either kukujazia mawazo kwenye jambo, idea yako au ndoto yako, au mtu ambaye anaweza kusupport financially, kifedha, kama ni changamoto yako inahitaji fedha.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana unapoandika proposal labda kwenda kwenye makampuni binafsi kwenda kuomba labda support ya project ambayo yote unataka kuifanya, wale wanapoenda kusoma kwenye ile proposal wanaangalia kwenye objectives ambazo wewe umezi highlight kwenye proposal yako kwamba una malengo gani baadaye na ni impact ipi utakuja kuileta ambayo inaweza ikawafaidisha pia wao na labda kwenda kwenye jamii pia.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia mtu gani wa muhimu unaweza ukamshirikisha kwenye jambo lako.
Kabisa.
Hauwezi ukawa unafanya labda wewe ni mtu wa matamasha labda ya matamasha ya kitamaduni au labda matamasha ya Bongoflavor, unaenda kuomba support ya sijui ni sehemu ambayo hauhusiani kabisa na nani, au unaenda kuomba support kwenye shirika la makanisa ya lolote.
Ndio.
Yani wewe ni mnataka kuweka Wasafi Festival, hauwezi kukuta Wasafi Festival umeenda kuomba labda sponsor kwenye kampuni tofauti ambayo haina theme, I relate na wanachokifanya.
Ya, lazima uwe na timu, lazima uwe na timu ambayo unafahamu hii ni timu ambayo inaweza ikanipa ushauri katika hili. Huyu ni mtu ambaye anaweza akanipa ushauri katika hili. Na nahisi hapa mtu anaweza akawa anawaza direct kwamba tunazungumza eti mshirikishe rafiki yako. Unaweza ukakutana na mtaalamu ambaye ndio anahusika. Kwa maana lazima uwe na hizo target kwamba okay, hapa maanake naepuka hili sasa tatizo la kuweza kukurupuka. Maana hii pia ndio pamoja na ili uweze kufanikiwa kutimiza malengo yako lazima pia uwe mtu wa kusoma.
Okay.
Maanake unaposoma, yeah, ukiwa unasoma maanake tayari unakuwa unatengeneza njia ya kushirikisha.
Lazima uweze kufeed your mind knowledge.
Maanake unachukua idea ya mtu mwingine, unachukua idea za watu wengine. Mark Zuckerberg unaangalia.
Unatengeneza sasa kitu muhimu ambacho kinaweza kikakusupport wewe kwenye kufeed ile idea yako ya initial, umeona?
Ya, na watu wengi, na sasa hivi kiukweli watu wengi wanajifunza.
Kujifunza kutoka kwa watu wengine.
Nimeona hata kazi nyingi za content creation, watu wengi wanajitahidi sana kuangalia watu wengine wamefanya nini. Kwa hiyo ni juhudi tu ya kuzidi kuongeza ili uweze kufikia malengo yako binafsi.
Umeona? Okay. Sasa ni jinsi gani unaweza kubadilika na kurekebisha mipango yako wakati mambo yako hayaendi kama ulivyotarajia? Yaani ni jinsi gani unaweza kubadilika? Umeona? Mabadiliko bana sio dini. Hata dini yenyewe unaweza mtu akabadilisha. Yaani mabadiliko ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe part ya maisha yako.
Kabisa.
Usijiwekee kwamba eti mimi ndio nipo hivi na mimi ndo sibadiliki au siwezi kuchange au sijui whatever. Labda nitakupa mfano mdogo tu ambao watu wengi unawasumbua pia, hata wasomi.
Ndio.
Umesoma labda kozi ya sheria. Ulikuwa unatamani kuwa mwanasheria lakini mambo yakagoma. Bana wewe unakomaaga tu kutafuta kazi ya usheria. Yaani wewe unataka kuwa mwanasheria nguli.
Yaani wewe una yeah.
Umeshikilia mpini.
Umeshikilia mpini, yani sijui umelogwa na nani ndugu yangu. Badilika, yani jaribu kutoka basi nje hata ya box. Fanya kitu kingine, kaombe hata kazi ya nini, hata kupokea simu, kama jifunze hata skill yoyote.
Angalia. Wakati bado unaendelea kufuatilia mambo yako.
Wakati sio kwamba utaacha, ile ni professional yako labda. Yeah. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya wasomi kwenye kubadilika.
Yani hawataki kabisa.
Mimi nimesoma environmental engineering, yani mimi nitakuwa niwe engineer tu. Engineer eh?
Sitaki kitu kingine.
Sitaki kitu kingine, yani mimi ni engineer.
Haya. Tulia sasa hapo.
Status.
Tulia hapo sasa, ule sitaki kitu kingine.
Hivi unajua hii shida ya status ni shida kubwa sana ya vijana wengi ambao wamesoma shule.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mtu anataka aonekane, mimi nitakuwa nionekane labda na status hii au majina yangu ni haya. Lakini changamoto za ajira si zinaeleweka.
Ukweli unauma. Ya, zinajulikana.
Kwa nini wa mtu hataki kubadilika, kufuata upepo?
Usipojishughulisha. Lakini hapana, lakini unajua mimi nimekiona sana hiki kinatuumiza sisi nchi zinazoendelea. Yaani hapa inabidi tuongee ukweli unaoumiza.
Okay.
Hizi nchi zilizoendelea nimeona sana wanafunzi ambao tunasoma nao darasani, nikienda kununua mchana chakula 7-Eleven, kuna hizi convenience store, na mkuta.
Ndio.
Unajua najiuliza, si nilikuwa naye darasani huyu?
Kaishabadilisha nguo na piga mzigo.
Kabadilisha nguo. Mimi ndugu yangu nimetoka zangu darasani kibosi.
Fanya kazi.
Eti na begi najifanya natembea naenda kula.
Msomi.
Namkuta jamaa ambaye nilikuwa naye nimekaa naye karibu anauza iko chakula ambacho mimi ndo nataka nikale. Yeye amekula muda gani?
Yeah, jala bado hapo anatafuta kwanza chapaa.
Ila na yeye anapambania ile ile naniliu usomi wake anapambania, lakini bado anatafuta kitu.
Na tarudi pale pale kwenye time management. Jinsi gani huyo mtu alivyo sharp kuweza kupanga muda wake.
Very sharp, very sharp. Na anawahi darasani on time the same.
Umeona? Kwa hiyo mabadiliko bana, yani tusijiwekee gundu kwamba eti yani wewe ndo uwe sijui ndo utakuwa ufanye kitu hiki tu. Tujitahidi kujaribu vitu vingi ambavyo unaona kabisa inaweza kikaleta impact. Usikae na notion kichwani mwako kwamba bana mimi mwisho wa siku nitakiwa tu nifanye hivi, au mimi nitakiwa ni labda nikamilishe jambo fulani kwa utaratibu niliojiwekea.
Ndio.
Tujifunze kujifunza pia process na mipango hata kutoka kwa watu wengine na mbinu zao walizozitumia na kuzijaribu kwenye mkakati wako, kwa sababu mbinu yako labda imefeli. Tumia mpango mkakati wa mbinu nyingine. Hata kwenye hesabu, formula moja ikifeli unajaribu formula nyingine,
Yeah. Unaweka formula nyingine. Hiyo sasa ndo hapo sasa umeongea jambo ambalo linamfanya mtu ambaye alikuwa anasema mpaka sasa hivi juu kuna mtu anakusikiza anasema huyu jamaa hapa hapana. Unaona, ukikosea formula moja ukaona ni ngumu kukuletea jibu, weka formula nyingine, bandika, bandua, weka hapo, jibu litokee.
kwa sababu mwisho wa siku lengo letu ni jibu.
Yeah. Yeah. Sasa ndo hii unakuta inatusumbua, inatufanya sisi tunakuwa tunaogopa. Ndio hofu zenyewe, kwa unakuwa na hofu kwa sababu unaogopa kuingiza technique nyingine za kufikia jambo lako.
Tumeshazungumzia hofu ya kushindwa hapo juu. Ya hofu ya kushindwa hiyo sasa, uoga wa kuamka na mambo ya kuprocrastinate vitu, uoga wa kuweza kuchukua initiatives, kuanza kufanya.
Ndio.
Hiyo ni shida kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo basi kufikia hapo, hiyo ni sehemu yetu ya mwisho ya tano na ni ya mwisho kwenye episode yetu ya leo. Asante sana kwa kuwa nasi tangu tumeanza kwenye episode yetu ya kwanza na mpaka leo ni ya pili. Tunafurahi sana kwa kama wewe ni msikilizaji wa episode hii ya 10 over 10. Asante sana Kefa kwa michango yako ya leo. Wasikilizaji, tunatumaini mmejifunza mengi kuhusu mipango na mikakati ya kufikia ndoto zenu. Pia usisahau kutufuatilia kipindi chetu kupitia mitandao ya kijamii ambayo tumeweza kurusha hii podcast kuanzia Apple Podcast, Spotify pamoja Google Assistant huko kote, pamoja na YouTube pia tumeweka hii podcast.
Kabisa.
Basi neno la mwisho Kefa ambalo unaweza kuambia wasikilizaji wetu.
Mimi nashukuru sana na nawashukuru sana wasikilizaji wetu. Tunafurahi sana kuweza kufanya kazi hii pamoja na yani na nyinyi, kwa sababu tunacholenga pia kuangalia comment na hizi reaction za watu, ndio zinatufanya sisi tuweze kujua tunaweza tuka weka kitu gani katika episodi zinazofuata. Nashukuru sana Jackson na Kwa wasikilizaji wetu, kumbuka kufanikisha ndoto ni safari, sio kitu katika siku moja tu peke yake. Maanake jambo la safari ni jambo ambalo linachukua muda. Kwa tupo pamoja na tunashukuru sana.
Okay, basi hadi wakati mwingine. Hii ni 10 over 10 podcast yako ambayo inakuletea mijadala ya ambazo inaweza kutuendeleza sisi vijana katika kuimarisha akili zetu na bongo zetu zikapata kukua. Hadi wakati mwingine, mimi ni Jackson Lusagalika.